Naam, asante sana mtazamaji kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Ndani ya studio leo tunazungumzia maumivu mbalimbali ya kichwa, na hivi sasa tunataka tuzungumzie maumivu sugu ama migraine, ambayo daktari atakuwa anatueleza kwa kina kuhusiana na tatizo hilo, maanake ni tatizo ambalo wengi wamekuwa wakilalamikia na tunataka tujue, je, chanzo chake ni nini? Daktari, tukizungumzia migraine kama hii picha ambayo iko hapa, pengine utueleze migraine kwa ufafanuzi zaidi ni nini na ni vitu gani ambavyo vinamweka mtu katika hatari ama vitu ambavyo vinachochea mtu kupata tatizo hili la kuumwa na kichwa kwa aina hiyo.
Migraine ni maumivu ya kichwa haswa mara mingi inakuja upande mmoja wa kichwa na inaambatana na dalili zingine. Unapata kwamba ambapo mtu anapata ile migraine, unapata hataki kuona mwangaza. Ni kama mwangaza unafanya kichwa kinauma zaidi. Ama wakati mwingine anapata kichefuchefu ama kutaka kutapika, ama wakati mwingine kelele, ukiingia pahali watu wanazungumza unasikia sasa kichwa ndio kinauma zaidi. Wakati mwingine pia wanapata ile kizunguzungu ama ile uchovu mwingi, au ndio watu tunaita wanapata migraine. Mara mingi unapata wanawake wanapata migraine mara mingi kushinda wanaume. Inasema 2 to 3 times, mara mbili ama tatu kushinda.
Kwa nini?
Na wakati mwingine inaweza kuwa wanawake ni kwa sababu ya zile hormonal changes, wakati mwingine kwa sababu ile tu menstrual cycle vile iko, wakati mwingine pregnancy pia. Kwa hivyo hormonal changes zinachangia sana shida za migraines katika wanawake. Kitu kingine kinaweza kuleta migraine kwa wale ambao wanapata migraine, unapata mara mingi migraine inasemekana inaenda kwa familia ama ile inakuwa hereditary. Unapata kama kana kwamba kama wazazi wako, mamako, babako walikuwa na shida ya migraine, unaweza kupata kwamba pia wewe unaweza kupata ile shida ya migraine. Lakini haswa ile the genetic component huwezi kujua, lakini imeonekana kwenye familia. Wakati mwingi unapata watu wale wanapata migraine ni kuna zile tunaita vichochezi ama triggers ambazo zinawaletea ile migraine. Unapata kwamba mtu huyu kwa kusema labda hajalala vizuri, ama amechoka sana, ama kutumia kompyuta kwa muda mrefu kwa sababu ya ule mwangaza wa kompyuta wakati mwingine unaleta. Wanawake wakati mwingine ni zile hormones change, hormonal change. Unapata kuna wakati kwa ile menstrual cycle anapata migraines kwa wingi. Na pia kuna wale pia kuna zile chakula ambazo wakila, kama kuna wale ambao unasikia wakila chocolate inafanya wawe na migraine zaidi kushinda wakati mwingine, na pia utumiaji wa pombe.
Hii chocolate hii ambayo inasema ni feel good. Wengine wanasema ukiwa una stress ukila chocolate unasikia vizuri.
Ndio.
Kuna wengine inawasababishia.
Kweli. Yeah, kweli kuna wale ambao wakila ile chocolate kwa sababu I think ile ya cocoa powder wakati wengine wanapata ile migraines. Kwa hivyo ni kuangalia tu haswa kutafuta kichochezi ambacho kimekuletea ile migraine ni nini ili aweze kutatua. Na pia watu ambao wanatumia pombe wakati mwingine inaweza kusababisha ama inaweza kuchochea wao kupata migraine kwa sababu ya ile wakati mwingine inaweza kuwa ni ile dehydration ambayo inaletwa na kutumia pombe.
Okay, hapa umetueleza kwamba mtu kupata kujua kwamba ana aina gani ya kichwa kinachomuuma mpaka aende akamwone daktari alafu afanyiwe uchunguzi. Sasa upande wa migraine ama hii maumivu sugu ya kichwa, huwa mnaangalia nini kujua kwamba huyu atakuwa hichi kichwa chake si cha stress, si cha hypertension bali ni migraine?
Migraine ni zile dalili ambazo tutauliza mgonjwa yule. Kwanza ni kuangalia kama ile migraine inarudi mara kwa mara. Tunauliza mgonjwa kichwa kinauma wakati upi, ili tujue chanzo cha ile kichwa. Na pia ukiangalia zile dalili, kichwa kinauma pande moja na kinakuwa ni kama unagongwa na nyundo, ni throbbing headache ya. Na pia ukiona hizi dalili zingine kama mtu shida ya kuona ile kama macho hutaki kuona mwangaza, hizo symptoms zingine zinasaidia kuona zile dalili zingine zinasaidia kujua kwamba mgonjwa ako na migraine. Na wakati mwingine unapata ni inajirudia Mara kwa mara. Kwa hivyo hiyo ndio inaashiria huu mgonjwa ana migraine. Na pia tunaangalia pia hana dalili zingine zinaweza kuwa zinasababisha hichi kichwa. So ukitoa zile sababu zote zingine unapata kwamba huu mgonjwa shida yake ni migraine. Na pia unaweza kuangalia kama ana tumor nini, umepiga picha, inaweza kusaidia kujua mgonjwa hana shida ingine, ni migraine ambayo inamsumbua.
Je, watoto nao pia huweza kuathirika na aina hii ya maumivu ya kichwa?
Inaweza.
Na inatokana na nini kwa watoto?
Haina
Manake kwa wanawake saizi angalau ikija itasema utaangalia cycle yako uone inaweza kuwa hiki ndio kichochezi.
Inaweza kupata watoto manake haina ile tunasema age limit, inaweza kuwapata watoto. Na haswa zile vichochezi ni kama tu zile ambazo nimetaja za mtu ambaye amekoma. Na ni kukosa kutolala vizuri, screen mara mingi hizi ambao watoto wanashinda kwenye screen, maji, ile dehydration mara mingi unaweza kupata inachochea kupata zile migraine. So watoto pia wanaweza kupata zile migraine, lakini wakati mwingi unapata pia ni watu ambao wamekomaa ambao wanapata migraines kwa wingi ama ambao wana ile diagnosis. Manake kwa watoto mara mingi zile triggers ama zile vichochezi mara mingi hautazipata kwa watoto.
Na tukirudi kwa kina mama ama wanawake, umesema kwamba menstrual cycle huenda ikachangia kwa aina moja kutokana na zile homoni kubadilika. Ina maana kwamba iwapo mtu atakuwa ameathirika ama amepata kuumwa na kichwa na akajua kwamba kinasababishwa na zile hormones, atakuwa anafanya nini? Manake itakuwa ni ishara kwamba kila itakapofika tarehe fulani ama wiki fulani katika mwezi huu mtu atakuwa anaumwa na kichwa. Ni mambo gani ambayo pengine anaweza kuyafanya ili kuweza kudhibiti hali ikifikia wakati kama ule aweze kuwa yuko sawa?
Okay. Kwanza ni hormone manake huwezi kubadilisha. Kuna ile katika menstrual cycle kama shida za changes ya hormones huwezi kubadilisha, lakini kuna zile lifestyle changes ambazo unaweza kusaidia ili kupunguza zile migraines. Kwanza ni unahakikisha maji kwa wingi, unahakikisha kwanza kwamba kulala unalala vyema. Ikifika ni wakati kama unatumia vifaa vya kompyuta kwa wingi, unapunguza ule mwangaza. Kuna zile miwani ambazo mtu anaweza kutumia ama kuna zile screen protector ambazo unaweza kutumia kwenye kompyuta ili kusaidia kupunguza ule mwangaza ambao unakuja. Haswa kuna zile dawa, kuna dawa ambazo madaktari wanakupatia kusaidia wakati ambapo unasikia kama migraine headaches inakuja. Na wakati mwingi unapata kuna ile tunaita aura, ama ile kuna ile kabla hata umwe na kichwa kuna zile symptoms ambazo zinakuja kabla hata hicho migraine, kama hiyo kichwa kabla ianze kuuma. Pia ni kuangalia environment yako, kama ukianza kusikia hivyo kuna zile dawa ambazo unaweza kutumia zinasaidia na shida ya migraine. But mingi ni lifestyle changes, unahakikisha stress hakuna, kulala vizuri, kunywa maji.
Kuna dhana gani ambazo zimenasibishwa na migraine ambazo ni potofu na ungewashauri vipi watu? Maanake ukija ukiangalia hapa wanasema maumivu yanayodumu upande mmoja, inaambatana na kichefuchefu na kutapika, kichefuchefu na kutapika. Nikisema hivyo nielewa.
Ndio.
Usumbufu wa sauti. Unaona mtu anakaa akisikia sauti tu kwa wingi anaona anakereka. Alafu wakati mwingine mabadiliko ya kuona, unaona vitu kambe hauvioni. Ni dhana gani ambazo pengine watu wananasibisha na aina hii ya kichwa na ungependa kuwaeleza nini? Maanake hapa pia tunataka tuzitoe zile dhana, tuhakikishe kwamba kila kitu tunakifanya kulingana na utaalamu wa afya.
Kweli kuna wanawake mara mingi wanadhaniwa ni kujifanya ama wanaambiwa wanasema wanaumwa na kichwa lakini haumwi na kichwa. Ama ile kuna wale ambao wako reproductive age wanaambiwa ni PMS, na unaona wakati mwingine kweli ni PMS inaweza kuwa, lakini ni shida ya kuumwa na kichwa. Wengine kama ni kutapika, mtu anaweza kufikiria mtu either ako na ana mimba ama mtoto, anaweza kufikiria Ni shida hiyo, na kumbe mtu ana shida ya kutapika. Na niseme kwamba kama unaumwa na kichwa na pia ile kutapika, kuna wale kweli wanapata ni migraine, lakini pia ile kama unaumwa na kichwa na unatapika pia ni lazima uangalie isikuwe ni shida nyingine ya kichwa. Manake kuna wale ambao tunasema wakiwa na, kama hata mtu ana brain tumor, kama tunasema pressure ndani ya kichwa zikikuwa ziko juu, wakati mwingine wanatapika. Sasa nitoe tahadhari, kama uko na migraine ni kweli unaweza kupata ile kichefuchefu na kutapika, lakini kuna wale ambao wanaumwa na kichwa na kutapika na ni shida nyingine, ndio maana lazima uangaliwe kwenye hospitali ili kujulikana haswa shida ni nini.
Umezungumzia sana maji. Pengine mtu hanywi maji ya kutosha. Je, maji na lishe ina mchango gani katika kudhibiti ama kukabiliana na maumivu ya kichwa?
Mara mingi unapata kwamba mwili wa mtu lazima ukuwe na ile maji ambayo yanasaidia ili damu yaweze kufanya kazi vilivyo. Wakati mwingi ukipata kama kuna shida ya dehydration, unapata kwamba level ya damu iko chini. Kwanza unapata kwanza mwili how, vile mwili una react ni kwamba zile vessels zinakuwa ndogo, tunasema constriction, na kwa hivyo zikiconstrict mara mingi utaumwa na kichwa. Pili ni pia ile oxygen level unahitaji kama damu inapita vizuri, ile oxygen level inakuwa iko sawa ili mwili uweze kufanya kazi. Kwa hivyo kama oxygen level iko chini utaumwa na kichwa. La tatu pia kuna ile ku remove waste kwa kidney. Kama uko na dehydration na waste hazitoki vizuri kwa mwili, pia inaweza kusababisha maumivu ya kichwa.
Mbali na lishe na kutumia dawa, ni mambo gani ambayo mtu anaweza kuyafanya yawe sehemu ya maisha yake, haswa huyu mwanamke pengine ambaye anajua ikifika kila mwezi lazima nitakuwa napatwa na aina hii ya maumivu ya kichwa? Ni vitu gani ambavyo aviingize katika sehemu ya maisha yake kuvifanya viwe kama mazoea ambapo vitakuwa pengine vinamkinga dhidi ya kupata aina hii ya kichwa, ama hata iwapo atakuwa anapata lakini itakuwa haina athari kubwa vile?
Kwanza tuseme ni kuangalia vile vichochezi, kama unajua zile risks zako, kama kuna vyakula ambavyo unakula unaona kweli unapata maumivu ya kichwa kama chocolate, watu wengine kutumia pombe pia inachangia kufanya hivyo. Ile sleep disturbance, kama ulali vizuri lazima uangalie pia unalala muda upi ili uweze kupata ile sufficient sleep. Na kweli pia ni vizuri kujua ile menstrual cycle yako kama mwanamke, manake kuna mwili wako unahitaji vitu vingine, vitu tofauti katika ile menstrual cycle. Unapata karibia upate hedhi ama ile tunaita luteal phase, mara mingi mwili wako umechoka, unahitaji usingizi kushinda siku zingine, unahitaji pia kupunguza zile kazi ambazo unafanya, pia zile exercise unafanya kwa gym pia saa ingine unapata pia ni vizuri kubadilisha kulingana na trainer wako ili isaidie ku keep your body healthy na pia usikuwe dehydrated na uko well rested ama umepumzika vizuri ili usipate zile migraines.
Maumivu ya mabega, shingo na mkono upande mmoja ambayo yanaambatana na kichwa wakati mwingine kuuma, inaweza kuwa ni nini? Swali la mtu hili.
Aha. Sasa italingana na haswa tunaangalia nini. Ukiangalia kama wakati mwingine kuna watu wale wanapata ile stress ama anxiety, na wakati mwingine unapata anakuwa na ile tension kwenye mwili. So mtu kama huyo kwanza tunaweza sema kwanza ni kuangalia kama ako na ile stress ama anxiety. Unaangalia posture pia ya mtu ambayo tunailingana anafanya kazi ipi, posture ile ipi anatumia, ili tujue kama ni ile tension ama ile exertion ama posture inasababisha ile kuumwa na kichwa. Kama mtu anakaa kwenye runinga sana ama anatumia vifaa vya kompyuta, ndio unaweza kujua kama hizi dalili zinaambatana Ama haziambatani. Lakini mara mingi vile amesema hivyo, unaweza pata mara mingi unaweza kuwa ni ile tension ama stress.
Rebecca anasema, daktari, vipi kuhusu kuumwa na kichwa pande zote mara kwa mara kwa mwanaume na akienda hospitalini anaambiwa hamna tatizo, shida inaweza kuwa ni ipi?
Kama anaumwa na kichwa mara kwa mara, kwanza ni kuangalia, tumesema kuumwa na kichwa inaweza kuwa physical ama pia mental, kulingana na mawazo pia. Kwanza ni kuangalia kichwa ni vyema. Sasa hatuwezi kujibu sana kwa sababu hatujazungumzia kama kulala analala vipi. Tunaangalia kama zile lishe shida, kama kuna shida ya lishe, tunaangalia pressure kama kuna shida ya pressure. Mara nyingine tunaangalia pia macho kama amefanya vipimo vya macho kuangalia kama macho haina kama macho iko na shida yoyote. Vitu hivyo lazima tuangalie, na pia kuna zile picha ambazo zinaweza kupigwa kuangalia kama kuna kitu ambacho chochote kinaendelea kwenye ubongo.
Okay. Tumezungumzia lishe, tumezungumzia mazoezi, lakini pia tunataka kujua ni wakati gani mtu anastahili kwenda kumwona daktari baada ya kujitibu nyumbani tu na kutumia hizi njia zingine. Huu ni mtu ambaye ana matatizo sugu.
Aha. Mara mingi kama unaumwa na kichwa kwa muda mrefu, imepita siku 3-4 na kichwa chako hakiishi, hiyo ni kitu moja ambacho lazima tuangalie kama kuna hatari. Ukisikia kama unaumwa na kichwa na uchungu uko juu zaidi, hata usingoje hizo siku 3, nenda hospitalini, maanake hiyo inaashiria kuna jambo ambalo lina shida. La tatu, kama zile dalili zinazoambatana, kama unasikia kama umekufa ganzi, ama unashindwa kuona, ama unapoteza fahamu, ama unapata kifafa, hiyo ni lazima umuone daktari. Kama unaumwa kichwa na una joto kwenye mwili, lazima uende umuone daktari. Hiyo ni lazima kwa sababu lazima angalie kama kuna ile infection ama kama kuna symptoms zingine kama kutapika, pia lazima umuone daktari.
Na pengine kuna mambo gani ambayo mtu anaweza kufanya ili kuzuia maumivu ya kichwa ya mara kwa mara?
Kuzuia ni kuzuia zile vichochezi ambavyo tulisema vinaweza sababisha maumivu ya kichwa. Kwanza ni kuangalia kama unakunywa maji kwa wingi, usiwe dehydrated. La pili, pia kulala. Lazima mtu analala zile 8 hours. Ni vyema kujaribu kulala zile 8 hours, ama kama huwezi, wakati ambapo unasikia umechoka, ni vyema kutafuta wakati ambapo unalala.
Na huku katika kulala ni lazima mtu alale usiku ama hata akilala mchana haina neno? Maanake kuna wengine utapata kwamba kazi zao huwa ni za usiku, sasa hawezi kulala usiku. Na mtu kama huwa anakwambia hata akilala mchana hajisikii kama amelala. Mtu kama yule atasaidika vipi?
Kweli unajua mwili wako unajua mchana na usiku. Hata kama unafanya kazi zingine, najua kuna kazi ambazo kama za udaktari, nasi na pia hapa kwenye studio, mara mingi unapata hauwezi kulala zile sleep times ambazo unafaa kulala, na mwili wako unajua kama ni kuna zile hormones zinatoa usiku ili ulale na kuna zile hazitoi, na ndio maana wakati mwingine mtu analala mchana anasikia hajalala vizuri. So mtazamaji kweli anaweza kujaribu kukuwa na ile schedule ambayo unalala vizuri usiku, na kwa wale ambao hawawezi, tafuta wakati ambao unaweza kupumzika. Unasikiza mwili wako ambapo umechoka unapumzika, hata kama hutaweza kufikisha yale masaa 8, ni vyema kusikiliza mwili ambapo unaweza kulala, na pia unatafuta zile siku ambazo unalipa hiyo deni. Manake kama hatufanyi Aha, manake hatufanyi kazi siku zote.
Unapigia mwili pole.
Badala ya siku ambazo hufanyi kazi unaenda sasa, hiyo ndio unafanya shughuli zako zote, ni vyema pia unatumia hiyo siku kupumzika ili usiweze kupata mashida kama haya ya kuumwa na kichwa.
Na pengine kuna aina ya vyakula ambavyo mtu akila vinamsaidia kupata usingizi vizuri na usingizi wa kutosha.
Mimi si nutritionist but kunayo. Watu wanasema kuna zile chai ambazo mtu anaweza kutumia kusaidia kulala vizuri. Kuna zile chamomile tea, kuna hibiscus tea, kuna hata zile cocoa powder, ile dark cocoa powder inasaidia pia kulala. Lakini niseme mara mingi hizi Hizi chai zinasaidia ile production ya melatonin, ile inasaidia mtu kulala. Lakini wakati mwingi shida ya kulala ni kwa sababu watu wengi hatuna ile schedule ama mpango. Ukikosa ile schedule kwenye maisha yako, mara mingi unapata hata ile kutafuta usingizi inakuwa ngumu, manake hujazoesha mwili kulala wakati fulani. Lakini kama ukikuwa na ile schedule, unapata kwamba mwili wako unaweza kulala vyema.
Okay, naarifiwa kwamba mwenzetu kutoka Samburu ametuandalia maswali kwa daktari. Hebu tusikilize, alafu daktari aanze kuyajibu, kisha baadaye tutakuja hapa, manake pia maswali ni mengi mengi mengi, na nadhani wakati mwafaka baada ya mapumziko ya saa 6 atakuwa moja kwa moja tunarudi kwako daktari, ili uweze kusaidia watazamaji wetu. Kwa sasa tupate yale tulioandaliwa kutoka Samburu.
Kwa majina naitwa Paul Mandela. Mimi ni mkaaji wa Samburu. Nilikuwa nauliza daktari, ni nini hufanya vijana wengi kuumwa na kichwa? Ukienda kulala una feel unaumwa na kichwa, kichwa ni nzito. Shida inaweza kuwa ni nini, daktari?
Jina naitwa Loiriro. Nauliza, mbona wazee wakifika hii miaka ya nyuma kichwa inaanza kuuma usiku ikilala? Nini inasababisha hivyo?
Daktari, niko nayo swali ya kuumwa na kichwa kwa muda kila siku lazima nitumie dawa ya kichwa, lazima. Lazima. Kwa nini? Lazima. Mbona nitumie dawa ya kichwa?
Kwa majina naitwa Saitoti, mkazi wa Maralal. Of late nimesikia watu wengi wakilalamika kuhusu kuumwa na kichwa. Mimi ningependa kujua chanzo chama sababu watu wengi kuumwa na kichwa, hasa kwa muda mrefu. Unakuta mtu zaidi ya wiki mzima akilalamika kuumwa na kichwa. Asante.
Naitwa Daniel Lesamajo, mkazi wa Maralal. Ningependa kuuliza daktari, nimesikia malalamiko sana wa mama wanapojifungua, kwa nini wanaumwa na kichwa zaidi? Yani kila wakati kwa muda mrefu.